Shirika hili la Standard. Kwengineko ni kwamba shirika lisilo la kiserikali la Africa Center for Corrective and Preventive Action ACCPA limeandikia Wizara ya Afya kuhusiana na poda ya watoto ya Johnson and Johnson ambayo imepigwa marufuku katika nchi kadhaa likiwemo taifa la Tanzania na vilevile kesi kadhaa kufikishwa mahakamani. Shirika hilo linataka wizara kuelezea ikiwa imefuatilia swala hili na ni mikakati ipi imewekwa kuhakikisha kwamba poda hii haina madhara ya kiafya kwa watoto.
We want the government, through the ministry, to advise Kenyan citizens on the steps they have taken and the government position on the continued importation, distribution, and sale of this product in our market, because we believe that government is supposed to secure the lives of their citizens, and more so, this is not just a privilege. It is a right in our Constitution. Article 43, 1A states very clearly that every Kenyan citizen has a right to attain the highest level of health, highest level of standard of health. So it's upon the government to really consider this matter and pronounce itself what is its position. In fact, there should be no way that other countries are following this route to ensure that they protect their citizens, including our neighbors here in Tanzania, whereas this product is being sold right, left, and center. You can access it anywhere, in the shop, online. You can access this product without a caution from the Ministry of Health.
Na mtazamaji na